Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũtaragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Kugodha, kugodha. Kugodha, kugodha. Unaona hii mambo ya hii church ati sijui mnaongelea makanisa itaksiwe. Tafuteni zenyu mweke biashara ndio muone mjue uchungu ya kuweka hiyo kanisa. Pale hivyo ni wito ya mtu ndio anakuanga ameitwa. Si biashara anaendanga kuweka. Ati ndio useme huo mtu ataksiwe. Yaani kuitwa ameitwa. Ya ameitwa na mwito. Ndio ameenda pale. Ameitwa na Mungu aende pale. Hiyo design. Huyo Panjule akienda kubonga pale, wachana abonge nini yake.
Kanyari ameitwa na Mungu. Kanyari ameitwa na Mungu.
We mtu ni kuitwa ameitwa, si biashara ameenda pale. Ye ameitwa. Wewe ukiitishwa 310 endelea kutoa. Umesikia? Ukiitishwa 310 endelea kutoa. Ye hafai kutaksiwa, ye anakwenda kukuelimisha.
Ya kulange malaya na pesa yetu hapa nje.
Kwa hivyo wachaneni akina Kanyari waendelee na kazi yao na waendelee kutulia. Kama unataka kugodhwa endelea kugodhwa wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu yenye iko. Sasa wachana tuingie kwa huyu msee anaitwa Ruto. Ruto the baba of the llama, mwenye anatudanganya ati ndio kimeka wa Central. Hakuna pahali tunaweza sema ati wewe ndio kimeka wa Central. Sisi tunajua tu mtu mmoja ama watu wawili. Riggy G na nani? Hao ndio watu wenye tunajua tu. Riggy G hao ndio watu wenye wanaweza bonga Mount Kenya, wawike tu hivi waseme nga tufanye. Lakini Ruto ati awike nga, ati godha huyu mtu, hatuwezi. Leo wewe mwenyewe umeona ati kama mtu wake wa mkono anaweza wekoliwo na tukose kuongea, akose kuongea. Niliwaambia huyo mtu wake anazega na yeye, na hakuna mtu wake tunanakuo. Hakuna msee mmoja tutakuwa tukinakuo pale. Ruto, kwa hivyo wase wa Central walichoka na uongo yako. Wajua tulishakuweka kwa mfuko ama kwa pochi tukasahau na stori zako. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni tukuambie zega ukizeganga. Hatutakunakuo. Unaona hizo ma 10 billion sijui hizo ma kichela zenye ulichukua ukaamua kupelekea wasee. Kichela yako ilishafika mwisho. Ndio umeona tumeamua kusumbua Kimani Ichung'wah. Kama unaweza toboka kichela ingine kama bob 5 hivi, tunaweza endelea kukufurahia. Kwa hivyo jitayarishe kesho kama utakuwa Nyeri, nitakuwa bado kukuhekol bado. Kama sio hivyo, hiyo siku ongezea, tumekupatia tu marisadi, uongezee kichele ya bob 10. Utuongezee hiyo ndio recognition tunaweza bonga na wewe. Uongezee bob 10 ndio uendelee kusema wewe ndio kimeka wa Central. Lakini kama utaongezea hiyo kichele ya bob 10, hautakuwa kimeka wa Central, ni uzege ukizeganga. Hiyo ndio tutakuwa tukikugodha nao ukizega. Hatutakunakuo. Kwa hivyo kesho Nyeri jiongoje, tusikuhekoli. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa nao kama watu wa Mount Kenya. Sisi tuna naku ukiwa umeleta mukuchu. Hatutakunako kama hujatuletea mukuchu.
Ni kijana wa ghetto.
Eti umesema mtana? Muta? Oh, amuta mnako.
Hawata mnako.
Sisi Ruto hatutakunako kawa sawa ya Central. Juu Central hawa sio wako Kindale, wamelala Kindale, kuchukua hata kwenda kwa shamba imekuwa ni ngumu. Lakini wewe mwenyewe unataka wakuite wewe ni kimeka. Kwa hivyo Ruto, achana kupima hawa wasee ushamba du. Mawashimba sana ushembe du sana. Wacha tukuambie tutachoka na hiyo mambo yako ya kutupima ushembe du. Kwa hivyo venye ulitudanganya na ushembe du, kituambia mambo ni utat. Pale mambo ni utat na wewe ndio gondi. Wewe ndio unaiba hizo nini zetu zote. Mambo sijui ya kutuambia utat sijui nini. Hiyo mambo ya kutuambia ushembe du.
Utaachana nao uzege ukizeganga. Hatutakunakuo. Kwa hivyo Ruto, venye uliambia watu wa Meru ukawachocha nazo na ushembe du. Juu ulichocha watu wa Meru jana na ukawaambia ni ushembe du uko nayo. Kwa hivyo zega ukizeganga. Na hata sisi tutakupatia mambo utat bado. Mambo utat, ukiendelea kutudanganya hivyo, mambo itakuwa utat bado. Kwa hivyo jua kenye unabonga kwanza. Unako kenye unatoa na hiyo kinini yako kibonga. Kwa hivyo kenye unabanja ujue ni nini.
Waambie brother.
Kwa unajua kenye unabanjwa hatutakuwa tunanakuo. Jua unabanjwa tu vitu uropokwe tu. Hizo ndio vitu zenye unanakuo nazo. Kwa hivyo rodi moja, rotejo moja, wacha tukwambie rotejo moja, niangalie kichela watoto wenye wako Marsabit wasomi. Wachana kuzunguka na vichela huku.
Sasa unauliza rotejo ni nini?
Wewe unazunguka na vichela huku kwa marotejo ukiwa juu ya modi. Wewe unazunguka huku ukiwa juu ya rotejo, instead ufanye wera yako kwa ofisi. Na ni kichera ya mraia unamaliza ukizunguka nayo. Ndio madaktari wanagoma kila siku. Madaktari wanagoma, NHIF ndio hiyo ifanyi kazi. Lakini wewe bado unanakuo ukizunguka zunguka huku. Bado unataka kukula tu keroma zetu zote.
Kiroma ni chakula.
Hizo ndio vitu zenye unafikiria ufanye hivyo. Lakini wacha tukuambie Ruto, utainza gukizega. Rotejo itakuwa tu ni jamu. Na rotejo ikiwa jamu ni vijana, tushikeni kura. Huyu msee azege. Tumechoka kutundurwa na yeye. Anatutundura kila siku. Leo atakuja na hii, kesho akuje na ile. Wachaneni huyu msee azege, hatutamnako. Na tunasema siku zote ni kumgodha mpaka azege na itoka Gikuyu. Na simu nakuo.
Naona kila mtu anaiogopa kuiongea. Sijui unaogopa kumwambia ama sijui. Asante sana Mr. Speaker. Nasema hivi, kuna mada kila mtu anaogopa hapa kuongea. Na sijui unaogopa kuiongea kwa sababu ya Inspector General of Police ama shida ni gani? Tunasema hivi. Douglas Kanja ambaye ni Inspector General of Police ameviolate constitution yetu, ameviolate katiba yetu. Article 244 of our Constitution 2010 asha violate. Nimeona watu wakishasema ati Inspector General of Police yeye ako na mandate kutoka kwa president, lakini ni uongo. President pia yeye anajua tuko na katiba. Nataka kuambia Douglas Kanja hivi. Wakati wewe umekuja kwa podium ya siasa, you either resign ama you are ignorant. Na hii kuwa ignorant, we demand pia uresign. Hakuna venye hii kipengele ya Constitution 244 inasema hivi. The National Police Service ambayo ni NPS inafaa kuwa neutral katika political organization ama kuunga mwanasiasa yeyote mambo yake masuala ya kisiasa. Wakati Kanja ameongea kama Inspector General na kwanza ameongea akiwa na uniform, we demand ama we back the LSK ya kumwambia you either resign ama ukuwe jail. Sasa hii Mr. Speaker, hatuwezi kuwa hii katiba yetu tuna violate sisi wenyewe and we don't demand accountability. We demand accountability from the National Police Service. Mimi sijui vile wanafanya kazi, in as much as mimi najua constitution usha violate, hiyo nayo tusiwekelee William Ruto. Nataka kumalizia nikisema hivi. Ziara yetu ya Mount Kenya, mimi kama mwana Mount Kenya naona iko na matunda kidogo tunaweza jivunia. Ile matunda tunaweza, wenye wanasema mimi ni kigeugeu, wanataka pia wani distract nione kama wao. Mimi nasema hivi, Mr. President, the only thing sasa umebakisha kufanyia watu wa Mount Kenya ni hizo ahadi pia umewawekea saa hii zenye hujatimiza watimizie. Na pia nataka kuambia watu wa Nyandarua County, leo nimeona mmekuwa restless, pia umeweza kuweko wabunge wetu. Nataka niambie watu wa Nyandarua hivi, Wakati tumetoa maendeleo katika nyumbani kwetu, nataka tujiulize kitu hii na ni kitu ya maana. Mwenye anatuambia tutoke katika serikali, ye mwenyewe alitumuliwa katika serikali kwa kutaka kutuuza sisi kama watu wa Mount Kenya. Wakati anatuambia tumfuate tupate wa mnyororo ama tumfuate goje tufanye tukuwe na party yetu kama watu wa Mount Kenya, ningetaka kuwa challenge Rigathi Gachagua hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, ile kitu tunataka ni maendeleo. Na 2022 tulichagua William Samoei Ruto ambaye si Mkikuyu akuwe president wa nchi, atusaidie na asaidie Wakenya wengine. Ile kitu inakufanya tu, ile kitu inakufanya bana, wacha nimalizie. Ile kitu iko, naambia watu wetu wa Mount Kenya, kupata kiongozi wetu wa Mount Kenya si solution. Solution ni ile kitu government itatuletea. Na sasa hivi nashangaa tukiambiwa sisi kama watu wa Mount Kenya hatuna presidential candidate 2027 kwa sababu Rigathi Gachagua ashakuwa bad, hawezi simama kama president 2027. Rigathi Gachagua ameweza kustake na sisi kama watu wa Mount Kenya, anatuambia 2027 anatuletea mtu. Kama Rigathi Gachagua anataka kutusaidia sisi kama watu wa Mount Kenya, nataka kumpea solution moja. Sisi kama watu wa Murang'a hatujai kuwa na deputy president, hatujai kuwa na president. Tutaweza kuunga sisi, naongea hivi na najua kuna watu wengine watanunua hii idea yangu. Sisi watu wa Mount Kenya au watu wa Murang'a tuna produce viongozi. Sasa tuko na Ndindi Nyoro, tuko na akina Kang'ata ambao ni viongozi wanaenziwa hata na majamii zingine. Na mimi naambia Ndindi Nyoro hivi, wewe unaweza jiuza hata kushinda Rigathi Gachagua.
Mnajitakia nyinyi watu wa Mount Kenya.
Kuja hata uongee na makabila zingine. Sisi hatuwezi pelekwa na hiyo njia ya tribalism. So namalizia nikisema hivi, watu wa Mount Kenya, especially watu wetu wa Murang'a, kama Rigathi Gachagua anataka revenge na William Samoei Ruto, atuletee mtu wetu Mkikuyu tu support, hatutaki kabila ingine. Asante sana.
Haya.